Right now are watching football easy like that.
Mm.
Lakini tuko na mgeni pia studio hii, niseme yeye kuweza kujitambulisha kwenu, mjue ni nani na ni nini anachokifanya hapa town. Twenzetu.
Yo, naitwa Palvo, ni mwanamuziki wa Bongo Fleva.
Mm.
Leo hii nimekuja kutambulisha kibao changu kipya. Kinaitwa Wape Dozi. Dozi.
Wape Dozi.
Yeah, inaitwa Dozi.
Okay, nice. Umefanya mwenyewe au it's a collaboration?
This is not a collab, nimefanya mwenyewe kwa producer Shaska.
Mhm. Okay.
Video imeshutiwa na director Deo Abel. Yeah.
That's good.
True that. Hii ni project yako ngapi kwa toka ulipoanza muziki, let's say?
Toka nimeanza muziki, hii ni project yangu ya kwanza kuachia official.
Project ya kwanza kwa Chuo Official.
Official.
Yeah.
Lakini kuna project nyuma ambayo niliachia lakini sikuachia mimi. Okay, haikuwa project yangu, ilikuwa ni project ya Awesome Lucifer.
Mhm.
Alikuwa producer wa Neo Mitego. Yeah, so niliimba mimi mwanzo mpaka mwisho na akawa ameiachia, lakini ikawa ni kama Awesome featuring Palvo.
Okay, ilikuwa ni ya Awesome amesikika au ilikuwa ni wewe pia ndio umesikika mwanzo mpaka mwisho?
No, mimi tu ndo nimesikika, baadhi tu ya mabackback ya Awesome.
Why sasa kuipa nguvu nyingi kama it was only you ambao umesikika mle ndani, lakini ngoma ni ya Awesome kwa vile tu aliproduce na kuiweka sawa?
Kuna kidogo tulijaribu kuipaipa nguvu but hatukufanikiwa kushuti kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu kidogo.
Mhm.
Ya, lakini hii ikawa ndo project yangu mimi kama mimi.
Yeah.
Ya, kuna namna fulani nimepambana tukawa tumeleta kitu fulani.
Okay.
True that, true that, true that, true that, true that.
Unamchukuliaje msanii anayeandikiwa nyimbo kwa upande wako wewe mwenyewe?
Msanii anaandikiwa nyimbo.
Mm.
Mimi naweza kusema kwamba this is game, unajua. Na masuala ya kuandikiwa nyimbo tunayaona kila sehemu.
Okay.
Unaona, kuna time waandishi pia lazima wa take part yao. Unaona?
Mhm.
Sio kila mara msanii huyo huyo ndo andike, huyo huyo ndo aimbe. Sometimes kunabidi kuwe kuna wasanii ambao wanaimba, inabidi kuwe kuna waandishi. Yeah.
Ushawahi kuandikiwa nyimbo?
Hapana, sijawahi.
In case ukiamua sasa ku involve mwandishi mzuri wa mziki, utatumia ni mwandishi gani na utaimba kuhusu nini ambacho unahisi kama hii inahitaji msaada wa mwandishi?
Yaani kwamba nimwandikie.
Wewe uandikiwe, ungemtumia mwandishi gani? Na ni ungependa kuandikia nyimbo kuhusu nini? Unahisi kama mashairi bora fulani aje na mashairi yake kabisa.
Kiukweli
Mm.
sijui, yani kwa kifupi sijaona mwandishi ambaye naweza nikamchagua kwa hapa niandikie.
Kweli?
Yeah.
True that, true that.
Yeah.
That's a new one.
Alright. Tuzungumzie muziki wako. Hii project ya kwanza ni mwaka 2019 na wasanii wengi wanakutana na zile challenge anapokuwa ameachia ngoma, especially upcoming artist, na msanii mkubwa anapoachia ngoma at the same time inakuwa ni shida.
Yeah.
Wewe vipi kwa upande wako?
Mi kwa upande wangu kwanza naamini zaidi kwenye kitu kizuri. Naamini zaidi kwamba kila kitu kina nafasi yake kwenye jamii na kila mtu ana mashabiki zake kwenye jamii. So kuna namna kwamba leo anaweza akaachia nyimbo labda for example Alikiba na mimi nikaachia nyimbo.
Mhm.
Kuna mashabiki ambao wanaenda kupenda nyimbo za Alikiba, kuna mashabiki wanaenda kupenda nyimbo yangu, kuna mashabiki ambao wanaenda kuwa katikati, watapenda ya Alikiba, watapenda na yangu pia.
Mhm.
So mimi nachukulia game is that it's like that.
Kati ya YouTube na Instagram na Facebook na mitandao mingine ya kijamii, ipi ndo unaitumia kama kipimo kikubwa cha kujua kama mashabiki wamekuwa au wako pale pale?
Yeah, yep. Most especially YouTube.
YouTube.
Yeah.
Okay.
Me, I don't believe sana in Instagram kwa sababu kuna watu wanaongeza mashabiki sana na kunakuwa kuna jambo la msingi ambao mtu anakuwa anafanya.
Kwa hiyo Instagram huiamini kihivyo, kwa hiyo YouTube.
But YouTube siamini kivile much.
Kwa hiyo mimi nikiview video yako, umesha include mimi shabiki wako.
Yeah. No. Oh my God. No, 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 no.
Maana nimekwambia yani kipimo cha kupima ukuaji wa mashabiki zako, unaelewa?
Wa mashabiki zangu.
Mm.
Unajua kwenye YouTube sio kila anaye view ni shabiki yako.
True.
Yeah, lakini unapogundua kwamba asilimia kubwa ya watu fulani wameview, inamaanisha kuna asilimia kubwa ya watu ambao wanakufuatilia wewe.
Mm.
Okay.
Yaani at least kwenye wale watu wachache watakuwa sio shabiki zako, ila wengi kuna kitu wamefuata kwa.
Mhm.
True that.
That's good. Oh.
Oi.
Yeah,
Umemwimbia nani huko? Mtoto fulani hivi mzuri mzuri.
mi nyimbo hii kwanza regarding kwamba sasa hivi watu wana mastresi, watu kila mtu analia maisha magumu.
Yeah. Mhm.
So nimeamua nitoe nyimbo fulani kuburudisha watu, lakini ikiwa kwenye maazi fulani kama Nasifia kitu fulani hivi.
Okay. So nyimbo ya kutoa stress lakini kama vile unasifia kitu fulani.
True that, true that.
Ya, lakini benga, yani
Alright, ni time
Club banger.
club benga yani.
ya kuweza kupress play pia hii hapa tuweza kuicheck kupitia 5SELEKT, easy like that.
So
Sick music.
Wape dosi, wape dosi, wape dosi, wape dosi, wape dosi. Naona vimanuka toka chini, yani sijui uko nyuma, mama umebeba nini? Kombora unamulika mpaka gizani, ngozi na kala miujiza na kirafuzi cha Marekani, kama umepoteza visa. Ona wanapapatika wejini gani, mtani kama chete mashine gani, nyonga Vera Sidika oni ndani, sauti vigitakita vya marijani, na hivyo vishanga vikabako, wavimba macho unatukoleza, nami binadamu na mina roho, usije uko mbele ukanipoteza, maana ukinama ukinuka. Kombora, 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 Watu yeah. Kombora, kombora, kombora. Wape dosi tena, wape za kikoloni, wape dosi, wasimalize mifukoni, wape dosi, wape dosi, wape dosi, Oh yeah. Wape dosi. Isha boy Pablo, Shetani, Miran boy, wape dosi.
Ngoma inaitwa Dozi, unataka kuicheck right now kupitia 5SELEKT, pia utaendelea kuitazama kupitia EastAfricaTV. Nice video bro, creativity tunaona imejaribu kufanyika na hisi ingekuwa na budget kubwa zaidi
Ala.
yeah.
ungetisha pia zaidi na zaidi. So crazy, crazy, like the song too.
Sana sana.
Hiyo dozi nakwambia huyo dada vipi ndugu yangu.
Huyo doctor hata mimi ningepona.
Ile kwa madola vipi aliyomwekea?
Na tipu hiyo eh. Sasa unachaje kupona sasa doctor ndo kama huyo.
Inabidi tu kwa kweli. No way out.
Dozi inabidi iwe nyingi sana.
Sema wewe Tibo mimi hata ungepona ungesema hujapona.
Ningekuwa naumwa kila siku.
Nilijua tu, yani lakini bado inauma hapa.
Ningekuwa ni napona narudi.
Hapa inauma.
True that. Okay, hii ni project yako ya kwanza imeenda Dragon, you know what I mean, stuff like that. How you feel, bro?
Kwanza nashukuru sana kwa mapokezi. Ya, nashukuru sana, so nafurahi kuona kwamba nafanya kazi alafu watu wanaweza kuona kitu ndani yangu.
Yeah.
So nafurahi kwa kifupi, nafurahi sana. Nashukuru sana.
Yule ndege aliyekuwa na papa ni mwanzoni like a dragon.
Ndege.
That one, oh my God. Haya mautundu ya Diwabeli haya.
Okay.
Kuna vitu vyake alivifanya fanya alafu mimi nikiwa sipo, mimi the day nafuata video mwenyewe nilijiuliza nikawa kitu gani
Video kakuta.
So yani haikuwa planned na wewe, ni kitu director tu ameweka.
tena hichi? Haikuwa planned na mimi, ni Diwabeli huyo.
Okay.
Yeah, hii ni kazi yake
Nice.
Okay.
Diwabeli.
Bro took time to show his talent. Au sio? Easy like that.
Amna alikuwa na hiyo idea akasema nitatafuta, yani my next client nitaiweka tu tena mwanzo.
Yes. This is the, let me use it here. Yeah. So that anybody akiona akihitaji anicheki.
Maana akikuelezea kwa mdomo utaelewa, inabidi tu kuwekea kwenye video yako pa utajua
Anataka
True that.
mwenyewe huko mbele kwa mbele.
Oya, design kama inabidi tuende na short break right now, tukirudi ni CHEMBA ndio tutakuja kuidiscuss. Kama vipi tuende sawa. Naam, ni time ya CHEMBA, ni time ya kudiscuss the topic ambayo tunayo mezani kwa siku ya leo, na ni kitu gani ambacho huwezi kuishi bila kuwa nacho, ndio topic ambayo tunayo mezani.
Tuambie ndugu yetu.
Kitu ambacho siwezi kuishi bila kuwa nacho mimi ni simu yangu.
Simu yako, right?
Na it's got to be ni smartphone hiyo obviously.
Yeah, simu yangu. Yeah, of course.
True that, true that.
Na lazima iwe na bando la kuafford kila kitu.
Bando la kutosha, napitia pitia udaku udaku kidogo vitu fulani.
Yeah. That's good.
Yeah.
Yeah.
Shime.
Mimi kucha zangu. They've got to be like this. Jamani. Hiyo simu bakini nayo tu, lakini mimi kucha kwangu ni kila kitu kwangu. Kwa hiyo nisipokuwa na kucha nahisi kama nimekosa dira. See? Niko tayari hata nisiwe na makeup babu, lakini my nails darling. Yes, lazima ziwepo. Ha. Yes, wewe?
Mimi mpunga.
Ela.
Lazima niwe na mpunga mfukoni wa kutosha tu yani. Kuishi bila mpunga. Na kwanza isipokuwa mpunga wangu mfukoni wa kutosha na isiki kama naumwa umwa yani. Shakuwa mtu kumkuta yuko off mood kila saa.
He?
Leo ulikuwa off mood. Sijaelewa off mood yako kwa sababu ya hela au ilikuwa ni?
I know, I just feel sick, like technically.
Ah, okay.
But off that is money, bro.
Pole. Nikajua ni kwa sababu.
Money gotta be in my pocket.
Alright. Kwa kila mtu anakuwa na sababu zake za kwa nini na ni kitu gani ambacho anashindwa kuishi bila nacho ama kukaa bila nacho.
Yep.
Kwa kumalizia tunaambia nini mafans and how can they get you on Instagram?
Kwanza kabisa nilikuwa naomba mashabiki zangu waendelee kutoa support kwangu na nyimbo yao ndio hii nimewaletea Dozi. Instagram natumia Pavlo TZ, PAVLO_TZ, Pavlo TZ. Ya, pia nilikuwa naomba mashabiki zangu wa subscribe kwenye YouTube account yangu natumia Pavlo. Yeah, so muziki wao ndo huu nimewaletea.
That's a Yeah, true that. Guys, it's a very beautiful, crazy Tuesday. Fanya kunifollow right now on Instagram at Vanilla Dama right now.
Ya baba Tyler.
T-Boy 360 on all social networks. Let's meet up tomorrow once again, same time, same place, 9 5 5SELEKT. It was a beautiful show.
Yo, elimu ya mjini ndo imenitoa kwenye bench
We love you all.
Bye.
na game na lisakata taveta vini West. Sina nyendo za pupa kuhustle nsha graduate. I'm the man tena super kwa kuchakachua cash.